Ambapo wakazi wa maeneo mbalimbali ya Kajiado Magharibi wamelazimika kuwahamisha mifugo wao kutokana na makali ya kiangazi ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema licha ya mvua kunyesha katika sehemu mbalimbali ya taifa hili, mwaka uliopita eneo hilo halikupata mvua hata kidogo. Robert Masai anaarifu zaidi.
Hali si hali nyumbani kwa Susan Kudate, mkazi wa Yarat, Kajiado Magharibi. Tulimkuta akitungua viota vya ndege ili kumlisha punda wake aliyesalia hapa angalau apunguze makali ya njaa. Susan anasema kiangazi kinawakata ini wenyeji wa Kajiado Magharibi.
Kiangazi ni ngumu sana hapa, sisi nasikia njaa mbaya. Nawacha mimi hii boma na hii boma kuna ng'ombe, nawacha mimi na hii ponda moja, namwambia tusaidie sisi, hapana kuja kufa mwate.
Makali ya kiangazi yamesababisha ukosefu wa maji na malisho, wenyeji wakilazimika kuwahamisha mifugo wao umbali wa zaidi ya kilomita 200 kutafuta malisho, na wachache waliosalia wakiuzwa kwa bei duni.
Kwa muda kama miezi 12 hatujapata mvua huku, na wanyama wameteseka sana, wengi wamekufa, na wale wamebaki wamehama kwa eneo hili kabisa. Hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe huku. Hata wale wako ni wale wameanguka anguka, hawezi tembea.
Maji iko mbali sana, tunaenda kilomita 20 ndio tufike maji. Na unakuja na punda moja, unaogea, mnakunywa, mnapikia, asubuhi yake mnaamkia mkienda kutafuta maji tena.
Wenyeji hapa wakinieleza kuwa wanahofia kuwa iwapo hali itaendelea kuwa hivi, huenda wakaathirika zaidi na hata wanafunzi kukosa kwenda shuleni, ambapo wanataka serikali kuingilia kati na kuwasaidia.
Hatujapata usaidizi mahali popote, hakuna venye hawa watoto watatoboa kwenda shuleni, na ni wakati ambaye ni ngumu sana, kwa sababu tuko na watoto wa darasa la 8 ambayo wanajiandaa kufanya mtihani, watoto wa kidato cha 4, lakini hatuoni kama wataweza toboa kufanya hiyo mtihani, sababu wote wamefuata hiyo mifugo. Hata school fees kupata hatutajua venye tutapata school fees.
Hapa saizi watu wanauza ng'ombe hata 3,000, 2,000, na hatujaona ile pesa ya kuoffset serikali. Tunaona, tunasikia tu kwa news kuna pande ya Garissa, pande ya Turkana, lakini huku Kajiado hatujaona. So tunaomba pia watu wasaidie watu wa Kajiado hata kununua mifugo.
Haya yanajiri wakati ripoti kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa Kajiado ikiashiria kuwa ukame utaendelea kushuhudiwa mwezi huu wa Januari katika maeneo mengi ya kaunti hii. Kwa kawaida wakati kama huu ungewapata mbuzi, ng'ombe na kondoo katika eneo hili. Hata hivyo, kiangazi kilipobisha hodi, wenyeji wakahamisha mifugo yao hadi maeneo ya Loitoktok, Emali na Sultan ili kuwatafutia malisho pamoja na maji. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.